Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti huu mbea kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, kitenge cha sare ya harusi ya Hamisa kinauzwa 350,000. Nyumba ya Hamisa na Aziz Ki tayari ipo, mafundi wako site wanajenga na inajengwa maeneo ya pichi. Hamisa yuko ndani dirishani akichungulia anaiona bahari na samaki wake. Sasa Juma Lokole bwana amepost hiyo video, hebu nadhani tuiangalie.
Oh, Todi Sante. Jamani, yanayoendelea huko jamani, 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 acheni roho mbaya, acheni roho za kwa nini, acheni roho za husdat. Yanayoendelea huko mpaka sasa hivi, kama habari hamna, kitenge kinauzwa 350,000. Kama una 350,000 unapewa kitenge cha kuendea shughulini, sio? Anaelewa uzuri. Hey! Hiyo ya kwanza. La pili, mwenzenu anajengewa gorofa Bahari Beach, yani upepo yule Pelege anamuona, Kambale anamuona mama. Haya, wewe unaikaa sasa hivi unalalamika, eo bi harusi kaolewa kwa mahali ya milioni 30. Wewe mwenzangu uliolewa kwa shilingi ngapi? Wewe dada unaniangalia hapo. Bwana wako wewe mume wako alikutolea posa shilingi ngapi? Sasa sitoi posa kwa nini? Shepu kama ile unaiona kailipia. Kalipia rangi ya mwili, kalipia kichwa kile madoido ya bibie kama Beyonce. Asitoe milioni 30 kwa nini? Wewe kuweza. Acha ni roho mbaya. Haya, anajengewa gorofa huko Bahari Beach. Na sio kwamba ndo kiwanja kinanunuliwa, yani kiwanja kiko tayari, mafundi wako site. Shughuli zenu. Haya. Ila yule mzazi mwenzie sijui itakuwaje, sijasema naye siku nyingi. Anisamee kwanza, harusi kwanza ishe. Jamani, sijui kani block yule. Jamani, pole dada. Ndio dunia. Ndio dunia. Na sisi ndio walimwengu, ndio sisi. Ila tumuombee bi harusi akakae kwa mumewe, maana kuna ndoa afu kuna maisha ya ndoa. Oh, mimi nasubirigi tu maisha ya ndoa. Yaani kuolewa sio shida, alafu kuna maisha kwenye ndoa. Mimi ndo nataka.
Alafu akaja tu akaandika kwamba bibi harusi nipe kadi kwa kweli, achaneni na hilo kengeza langu kama miguu ya bata, ila mimi mnafiki sana jamani. Tazama video mpaka mwisho uelewe umbea. Sasa huyu akaja akasema wewe, Karima Story akasema kwamba wewe akikupa kadi mimi siendi. Asma akaja akasema kwamba Juma nipigie kura. Kasa kwamba maana halisi ya kioo cha jamii ni Hamisa Mobetto. Alinyanyasika akanyamaza kimya na akawa na subira hadi sasa alipopata heri yake. Kweli kuna la kujifunza kwake. Kwa sasa kwamba naona umeanza mambo ya yakaza kwamba Aziz Ki Tanzania pamekuwa kwenu kwa vile umeoa kwetu, acha uzembe basi wa kukosa kosa magoli. Yakasa pia kwamba kwenye maisha ya ndoa kwenye maisha ya ndoa nimejikuta mimi nacheka tu. Dulla Makabila akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mimi niwe mkweli, mahari 70,000 tu kama nirudishe ujana wangu. Yakasema pia kwamba yule baba wa Ulaya msanii akiitakaje? Eti yule baba wa Ulaya msanii akiitakaje? Yakasema pia kwamba harusi tunayo na tunatamba nayo. Sema kwamba huyu akasema kwamba anasema kwamba kitenge tushashona. Kwa sababu kwamba jamani, hiki kicheko kuna kitu. Yakasema pia kwamba naamini hivyo hata mimi. Kwa sababu kwamba yani kabisa. Kwa sababu kwamba ila wewe Juma Lokole bwana, mama yako asingekuzaa sijui ingekuwaje. Yakasema kwamba kwa mabati kwamba kwa bahati mbaya hakuna kitenge. Huyu akaja akacheka kweli kweli kwa sababu kwamba maana mtoto mbea huyu hatari. Kwa sababu kwamba hiyo ni ndoa au biashara. Huyu akaja akasema acha tu, yani kitenge 350,000.
Sasa kwamba huyu Tifa anatoka wapi? Okay. Kwa sababu kwamba Juma, hii harusi ya Hamisa wakupe kadi ili ushuhudie, maana umemsema sana. Huyu akaja akasema pia kwamba utaniua Juma, kwa sababu kwamba huyu ndo maana kadi atanyimwa. Huyu akasema pia kwamba atapata ndo anaipigia debe hivyo, kwa sababu kwamba pati ya maisha ya ndoa anavyofanya mimi nacheka jamani. Juma Lokole alikwe, hana hata kinafiki ili awapelekee habari wale walio wazuia watoto wao wasicheze na Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mkeka umechanika Juma. Juma leo umegeuka kipenzi cha Hamisa, kwa sababu kwamba walimwengu ndio sie, ndoa tunayo na maisha ya ndoa tunatamba nayo. Juma kaa kaa kwa kutulia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ukimkosa huyo alozaa, kwamba ukimkosa huyo alozaa naye mtafute hata ex na Azizi, kwamba ex wa Aziz Ki ili tupate heka heka umbea. Yakasema pia kwamba yali nasikiliza umbea mpaka raha. Yakasema kwamba nunua kitenge wacha kuombaomba huko. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole ni mnafiki sana wewe mbele ya pesa. Kwa sababu kwamba kikubwa kuolewa. Juma Lokole wewe mnafiki sana. Yaani wewe Juma bwana, mdogo wangu noma sana. Akasema pia kwamba nimekuona tu nimeongeza sauti. Huyu akaja akasema pia kwamba maisha ndoa tupo nayo nginja nginja, Juma sio shida zetu hizo. Kwa sababu kwamba ndo ukome kuwasema matajiri. Kwa sababu kwamba hii dawa inamfaa Maimartha, maana anapambana sana yule mzee bibi. Huyu akasema pia kwamba umeanza mambo gani hayo? Kwa sababu kwamba I swear fear Juma. Huyu akasema pia kwamba du, ukiwa na IG alafu hujamfollow Juma Lokole unapitwa na mengi. Akasema pia kwamba nafuma na kuuza handmade products. Akasema pia kwamba siku nikimjua dada anayetoka na Juma Lokole nafungua page ya umbea, maana anajua kushughulikia wenzie ila yake yeye hayasemi.